Paul Makonda anazunguka nchi nzima. Kazi yake kubwa ni kufichua madudu yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yake kubwa ni kuonyesha kushindwa kwa Chama cha Mapinduzi katika kuongoza kila sehemu aliyopewa kuongoza, ikiwa kwenye halmashauri, ikiwa kwenye wizara na kokote kwingine ambapo yeye akipita hatimaye anatangaza hadharani juu ya udhaifu aliokuta. Kazi hii iliwahi kufanywa miaka 10 iliyopita na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM wakati ule Abdulrahman Kinana. Maana yake nini? Kwa nini napongeza hili? Kazi ya kufichua mapungufu yanayofanywa na CCM au chama tawala ni kazi inayostahili kufanywa na waliokuwa wapinzani. Anapoifanya mtu wa CCM, maana yake hata yeye ni shahidi, anawatambulisha nyinyi kwamba kweli sisi CCM tumeshindwa. Ndio maana kazi yetu iliyobaki ni kuweza kuwatambulisha madudu tunayoyafanya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa CCM inatosha zaidi kuwa chama cha upinzani kuliko kuwa chama tawala, kwa sababu kina uwezo mkubwa wa kutambua madudu na mapungufu kuliko uwezo wa kuweza kuyarekebisha. Kina uwezo mkubwa wa kutengeneza yenyewe madudu mbalimbali, na ndiyo maana wanaweza wakakurupuka wakawatengenezea tozo, mkaanza kulalamika. Baada ya muda wa siku 3, 4, 5 wakatokeza hadharani wakasema, tumesikia kilio chenu, tozo tumeiondoa. Wanatengeneza tatizo wao wenyewe ili wapate nafasi ya kulitatua. Kwa hiyo anachokifanya Makonda si kuonyesha uzuri wa uongozi wake. Anachokifanya Makonda si kuonyesha uzuri wa Chama cha Mapinduzi katika utendaji. Makonda ni kiongozi anayeshiriki vikao vikubwa ndani ya CCM. Yale anayofichua hadharani yalitakiwa yafichuliwe ndani ya vikao vyao kwa vitibu, lakini anachotuonyesha Watanzania ni kwamba CCM imeshindwa kuongoza halmashauri hata moja Tanzania, na ndio maana madudu mengi yanapatikana katika kila halmashauri. Makonda anatuambia namna gani akikuta madudu anataka waziri wa wizara fulani awajibike, waziri amjibu ndani ya masaa kadhaa. Anapofanya hivi mwenezi katika nchi yenye rais na waziri mkuu, ni ishara ya wazi, ni tangazo la hadharani kwamba CCM imeshindwa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo kwa jambo hili lazima tumpongeze, anafanya kazi nzuri na tumtakie afya njema, aendelee kufichua madudu yanayofanywa na CCM ili ifikapo mwaka 2025 kila Mtanzania aone kwamba CCM sasa inastahili kuwa chama cha upinzani na sio tena kuendelea kuongoza nchi hii.